Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mjadala mzito umeweza kuibuka kuhusiana na hii caption ambayo Mange Kimambi kaiandika. Design kama Mange Kimambi anaonekana kama hajaielewa hii kapo ya Hamisa na AZIZ KI, japo Hamisa ni mdogo wake na anampenda, ambapo Mange Kimambi amekuja na kuposti video na kusema kwamba na ikawe heri mdogo wangu, as long as you are happy, na sisi tunaokupenda lazima tukusapoti, hakuna namna. Sasa hii caption watu wanaona kama Mange Kimambi ni kama hajalizia Hamisa awe na AZIZ KI, ndio maana anasema kwamba na ikawe heri mdogo wangu, as long as you are happy, sisi tunaokupenda lazima tutakusapoti. It means kwamba kulikuwa na expectation ambazo Mange Kimambi alikuwa nazo kwa Hamisa, ila Hamisa hajazitimiza. Unaona bwana kwamba kama huyu hapa wacha nikusogezea hapa, kuna hii hapa hivi, kuna hii hapa comment hii. Huyu hapa anasema kwamba ukiona hapo kwenye relationship halafu unaambiwa kwamba ukiona upo kwenye relationship halafu unaambiwa as long as you are happy, ogopa sana. Huyu akaweza kusema kwamba kweli kabisa umewaza vyema, kwa sababu kwamba du, kwani relationship manake ni nini? Huyu akaja akasema kwamba Manara aliambiwaje kwani? Umesahau miaka huko na zai wake. Yakasema pia kwamba yani ni kwamba sio chaguo zuri ila ndo hivyo, ogopa sana isee. Kwa sababu kwamba as long as ulivyoitumia wewe umeitumia kichawi, lazima uielewe kwa upande huo, na ndio maana aliyeambiwa ngeli anaijua sana tu. Anasema kwamba naamini anakuzidi mbali na hiyo lugha kwamba na hiyo lugha kwamba amembless Mange. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba walahi tena ukiona mtu anakuambia as long as na uko kwenye penzi la moto ogopa. Kwa sababu kwamba maana yake sio chaguo zuri. Anasema kwamba hao wenye majina na utajiri wamemfikisha wapi? Anasema kwamba na wako wapi? Si wameishia kumdhalilisha tu. Lakini ona AZIZ KI sasa amekuja kumuoa. Huyu akasema pia kwamba kwani Mange Kimambi ni Mungu bwana? Akasema pia kwamba tunachekea comment za watu tu. Akasema pia kwamba as long as. Huyu akasema pia kwamba muulize Mange Kimambi maana ndio kasema ili mradi Hamisa yuko happy na yeye yuko happy vile vile. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema pia kwamba ninachojua Hamisa anampenda sana jamaa. Kwamba ninachojua Hamisa anampenda sana jamaa. Huyu akaja akasema pia kwamba mapenzi bwana, mimi naona ni ujinga tu. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba as long as you are happy, hii sentence bwana waga iko kinafiki sana. Anyway, as long as you are happy, enjoy Hamisa. So huyu akasema pia kwamba hakuna namna isee. Huyu akasema kwamba Hamisa anaangalia mwanaume mwenye akili na maana. Hamisa alimpenda Majizo akiwa DJ na akawa na kitu. Lazima Hamisa alijua Majizo lazima baadaye atakuwa tajiri sababu ya bidii yake tu. Anasema kwamba na sasa hivi Hamisa ameona kitu kwa AZIZ KI na baada ya mwaka tu utaona vile watafika mbali. Pili mzuri anasema pili, Misa hapendi mwanaume mwenye muonekano mzuri sana, maana anajua lazima watamsumbua. Kama hapendi wanaume wenye muonekano mzuri sana kwa sababu anajua watamsumbua tu kwa michepuko. Huyu akasema kwamba hongera sana ise 2025 Ijumaa naona iko mbali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje kishingo upande, mbona Mange Kimambi nini shida? Huyu akaja akasema like people like this are respecting someone's happiness. Huyu akasema kwamba dada hachagui abagui, kwa sababu kwamba AZIZ KI afanye show off na starehe zote, ila aje ajue wananchi bado tunamtegemea uwanjani.
Huyu akasema pia kwamba nizarie ni kuoe sasa hivi kuna mtu huko na ana depression, sonona na vidonda vya tumbo. Anyway, Mungu Baba asaidia. Asaidia tu hawa masingo mama. Manake huyu anamzungumzia Vanessa, mzazi mwenzake na Hamisa. Mzazi mwenzake na AZIZ Ki. Kwa sababu kwamba as long as you are happy, ila watu. Huyu akaja akasema pia kwamba sababu hana lingine la kumwambia mdogo wake. Juzi tu katusifia muwe kwamba muwe staff kwamba juzi tu katusifia mu West Africa. Sasa atasema nini? Anasema kwamba ila kamuunga mkono. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa nimeamini ni kweli, nilikuwa nasubiri dada wa taifa apitishe. Kwa sababu kwamba as long as you are happy, anasema kwamba hiyo sentensi huwa iko kinafiki sana. Anyway, anasema kwamba as long as you are happy, enjoy Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba cute babies. Akasema pia kwamba wacha sisi mende tukale kinyesi tu. Akasema kwamba love wins all. Imagine if he had no money. Akacheka akasema life. Akasema kwamba as long as kwamba as long as is happy, kwamba as long as she is happy, okay, as long as she is happy. Anasema kwamba we are happy too. Huyu akasema pia kwamba as long as you are happy Chiomi. Huyu akasema kwamba sawa, mtanisema kuwa nina wivu, ila mimi bado hikapo sijielewa kabisa. Yaani hawaendani. Huyu akaja akasema pia kwamba kachonganishe michongo peleka kwa wahitaji. Anasema kwamba kachangishe michango peleka kwa wahitaji.